Dida, pole sana kwa hiyo kitu imekupata. Huyu jamaa alikuwanga sheikh wangu, alikuwanga rafiki yangu South C. Wakati hiyo South C alikuwa South C. Alikuwanga sheikh wangu huko South C. Alikuwanga mtu mzuri sana, napenda dawa, alikuwanga ni imani, imani strong, imani al-Shabab, imani al-Shabab, imani al-Shabab. Shabab inamaanisha vijana. Lakini nikisema shabab nyinyi wa non Muslim utasema ni watu wa kuua watu. Shabab inamaanisha vijana. Jamaa alikuwa na imani strong. Imani si kutindika hivi. Alikuwanga forward. Alikuwa anapenda ushe. Alikuwanga sheikh sana huyo. Alikuwa anatoanga lecture, alikuwa anafundisha watu. Tunamjua. Lakini pole sana kwa hiyo msiba ilikupata US mpaka ukafungwa. Kwa hizo mwaka bado uko ndani mpaka umemea mandevu, umekuwa mzee. Pole sana ndugu yetu. Angalia hizo picha vile nakaa. Hizi shida zote naletwa na wanawake. Wanawake ni shida tupu tu. Unaingiza bwana yako kwa jela 7 years. So benefit gani imepata? Kitu gani imepata? Kuingiza bwana yako kwa jela for 7 years. Azeeke huko, akufe huko, utaki kujua. Wanawake ni shida tupu. Pole sana ndugu yangu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuacha. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuonea huruma. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupigania. Allah Subhanahu wa Ta'ala atasoma na wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuongoza. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupea imani. God bless you and God bless you.